Info Channel. Subscribe now.
Haya, shukran tena, asante. Tunaye hapa mzee Samatta, tupo naye kwa ajili ya ufafanuzi wa masuala mbalimbali, lakini pia mzee, tuna taarifa za binti mmoja yupo Ulaya, mwanamitindo kutokea nchini Uturuki huko, anaitwa Happy Samatta. Sasa jina la Samatta na watu wana mitandaoni huko ni kama wanafahamu, na vipo vituo vya habari, vyombo vya habari vikitoa taarifa kwamba kama ni dada yake Mbwana Samatta. Yeye ni mwanamitindo. Hizi taarifa zina ukweli, kumbe acha mbali mchezaji, una mtoto pia mwanamitindo huko Ulaya wa kike.
Naona hilo ni swala geni umeniletea leo Halid Gangana, kwa sababu mi najua kuna mchezaji wangu tu kule Mbwana Samatta alikuwa Uturuki, sasa hivi yuko karudi Belgium. Sasa huyo mwanamitindo anayejiita Happy Samatta huyo leaves much to be desired, kwa sababu nimesoma zamani bwana, unasikia leaves much to be desired, kwa sababu wengi wanajiita Samatta. Kwa mfano hata huyu Msukuma huyu alikuwa anajiita Kijana hapa alikuwa anajiita Samatta Junior.
Kijana hapa.
Tukamwambia no, you're not Samatta Junior. Hilali ndio atakuwa Samatta Junior kwa sababu the real Samatta ametoka katika ukoo wetu. Sasa huyo Happy Samatta huyo mimi simjui. Kama ungeniambia Ubelgiji kuna msichana pale Mama Natalia alikuwa anafanya kazi ndani ya nyumba ya Mbwana, labda huyo angejiita Samatta ningeweza kuelewa, lakini huyu aliye Uturuki sijamsikia na wala sikumsikia tena, inaweza kaleta ugomvi kweli.
Kwenye familia. Mzee, sema ukweli wako mzee, pengine labda ulipita pita hizi hizo na ustaa wako eh? Umeacha chombo hivi, mtoto sasa hivi ni mwanamitindo yuko zake mbele, ufahamu hivyo.
Umenionyesha hapo picha zake
Na kama kuna ufanano hivi wa sura
sura kama inafanana fanana, lakini sasa ni habari ndio hiyo. Unaona bwana, wewe bwana msichana bwana, mimi simjui, lakini wakati mwingine huwa napata simu zinatoka mbali zinaongea sauti za kike alafu zinakatika tu hivi hivi, napata sauti hata wanaume sauti kutoka mbali, najua hii inatoka mbali hii. Kitaka kufungua simu yangu inakatika, basi ina nini. Kwa hivyo you never know, lakini Happy Samatta bwana simjui kusema ule ukweli.
na ukumbuki katika pita pita zako hivi kama uliacha hiyo.
Sikumbuki kwa sababu kama ungeniambia Uingereza ambako nimekaa, Amerika ambako nimekaa, ingawa watu wanatembea huku na huku, labda hiyo, lakini I've never been in Turkey, no in Belgium. Kwa hiyo hao huyo Happy Samatta kwa kweli simjui, lakini
Na. Mwenyewe ni Mtanzania, si kama ni mtu wa huko. No. Ana asili ya Utanzania ila anaishi huko na anafanyia kazi huko za wanamitindo.
Don't tell me.
Hiyo.
Mbona uliniambia ni mtu wa Uturuki?
Hapana, anaishi Uturuki na shughuli zake zipo za Uturuki. Ni mwanamitindo Uturuki lakini ni Mtanzania.
Oh. Yes, sasa inaweza kuwa kazi ngumu hiyo.
Kwa nyumbani hapo inawezekana eh?
Ndio.
Umepita pita ulijisahau.
Kwa nyumbani inawezekana bwana, naona kijana labda anachukua jina la baba, lakini Happy simjui.
Lakini wewe haujawasiliana na bwana, maana hata kwenye comment kwa mitandao ya kijamii huko kuna Instagram, bwana saa nyingine ana comment pale, dada keep walking nini na vitu kama hivyo, na Happy mwenyewe anaenda uwanjani kumsupport bwana. Tumeona picha mbili tatu akiwa akimshabikia, lakini pia kupiga naye picha. Bwana hajakwambia bwana kuna mdogo wetu.
Oh, sasa hapa bwana kwa sababu najua watoto hawa ni wabunifu kweli, watoto wa kike na watoto wa kiume ni wabunifu kweli, na mtoto wa kike ni mbunifu zaidi, anaweza kafanya vitu wewe mwenyewe ukaingia geji, si unajua hiyo? Kwa hiyo unajua hiyo. Kwa hiyo huyu kijana huyu Happy sijui kama alizaliwa hapa, sijui alizaliwa sehemu gani. Kama ungeniambia kazaliwa maeneo ya Mbagala nikasema sasa hapo kubwa. Sasa
Kwa kubwa.
Huwezi kujua. Lakini mradi Mtanzania Na wewe huwezi kujua, na yule wale wamejuana, kumbe wote ni Watanzania watupu. Na mkijuana Watanzania utamuita kaka dada. You see, huwezi kumuita mpenzi kaka, lazima mtaitana dada kaka. Kwa hivyo ndio maana wanaitana dada kaka. Lakini sasa kwenda mpaka kusema yeye ni Happy Samatta, hapo sasa ni mambo makubwa.
Utata.
Hapo pana utata kusema ule kweli.
Na Samatta mwenye haja kuambia hizo taarifa za Happy.
Never, wewe ndio umekuja kuniambia leo au juzi ile tumepigiana simu. Never, sijui kabisa. Kuna mmoja hapa, kijana mmoja naye anajiita Samatta Junior, mtoto wa kike, lakini yeye yuko Mwanza. You see, kwa kuwa tu anampenda Samatta, sio Samatta mimi, maana Samatta ni moja tu sasa hivi, mbwana, mimi mzee Samatta. Kwa kuwa anampenda naye anajiita Samatta Junior, mtoto wa kike, yuko Mwanza. Huyo namjua, lakini wengine wote I never know wanaojiita Samatta, never.
Basi tufuate ufafanuzi, na tumeona hata masupastar wengi wa hapa nyumbani wakijaribu kucomment naye kama wanajuana hivi, kusupport kile ambacho, na watu wengine wanafikiria kabisa kwamba ni dada yake, kwa sababu wengine wakimpongeza mzee kwa kuzaa watoto mastaa bwana.
Pande zote mbili, mpira na ubunifu.
Na ubunifu kwa wana mitindo.
Basi wanisifie tu, kwa sababu you never know. Dunia ni kubwa hii, eh? Ingawa ardhi ni dunia, bahari ni inachukua eneo kubwa la dunia, lakini watu hawajui hiyo. Bahari inachukua eneo kubwa la dunia. You never know bwana, kwa sababu mi nimekwenda, nimetembea kusema kweli katika dunia hii. You never know, labda Marekani, Uingereza, wapi, Israel labda niacha damu Israeli.
Uliacha damu.
Sasa you never know, kwa sababu haya mambo magumu, huwezi tu kukaa hivi hivi.
Mzee Samatta, mzee wangu tunakushukuru bwana. Asante.
Asante sana, mimi nawashukuru Gangana TV and so on.
Sawa sawa. Na siku Happy akija Bongo inabidi ikiwezekana kutafuta hivi aje ongea naye.
Of course, tena nitakumbuka. Nitakumbuka sana Happy akija, na mimi nitamchokoza mbwana ambaye ale ase, umesikia taarifa hizo?
Umesikia taarifa hizo?
Kwa hivyo siku moja lazima aje nyumbani kuja kula ugali wa muhogo na kisamvu.
Haya, shukrani.
Okay, asante sana.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.